Good morning, karibu ndani ya Ayo TV pamoja na millardayo.com. Karibu tuweze kuangalia habari kubwa kwenye magazeti ya Tanzania kwa siku ya leo. Mimi naitwa Pasco Mwakioma na ninaanza na gazeti la Uhuru. Linatuambia CCM kumekucha yatambulisha mfumo mpya wa kuwapata wagombea wake wote wa ubunge uwakilishi. Ni kuelekea uchaguzi mkuu, matarumbeta wapambe marufuku katika uchukuaji fomu. Daladala ruksa kusimamisha wanafunzi wasiozidi watano ni kauli ambayo imetolewa jana na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. EWURA ashusha zaidi bei ya petroli. Lakini Morrison azua hofu Yanga. Zanzibar yatenga bilioni 2.5 kwa viwanja vya michezo. Hili ni gazeti la Uhuru katika ukurasa wa mbele, na katika ukurasa wa nyuma basi inaonekana namna hii hapa. Gazeti la Tanzania Daima, Membe aibua vita mpya CCM, lakini ofisa TRA makada 17 wadakwa kwa rushwa, amuua baba yake mzazi kwa kumpiga ngumi. Lakini katibu mkuu akagua uzalishaji gesi Lindi na Mtwara. Kampeni endelevu vita ya malaria yazinduliwa. Katika michezo, kocha Yanga kuiwai Mwadui, lakini hatimaye waamuzi walipowachao Boko, tuko tayari kumaliza kazi VPL. Hili ni gazeti la Tanzania Daima. Majira, TAKUKURU ya watia mbaroni vigogo MSD ni pamoja na aliyekuwa mtendaji mkuu na kaimu mkurugenzi, washikiliwa mahabusu ya upanga wakisubiri uchunguzi. Vyama vya siasa vyaanza kutifuana uchaguzi Zanzibar. EWURA yazidi kushusha bei ya mafuta. Kocha mkuu Yanga kuwai Mwadui kujipima na KMC. Tanzania kuandaa mashindano ya Kabadi Afrika. Hili ni gazeti la Majira. Gazeti la Mwananchi, CCM yabadili mfumo wa kupata wagombea ubunge na udiwani, lakini Chadema ya ACT waanika kasoro kanuni za uchaguzi mkuu. NEC ya CCM yamzuia Dr. Salim Min kuongeza muda Ikulu. Kaimu Rais TPBRC atoa msimamo mrithi wa enea, lakini viraka watano kiboko ligi kuu. Hili ni gazeti la Mwananchi. Gazeti la Nipashe, vigogo MSD mbaroni ni madai matumizi mabaya ya madaraka kuisababishia serikali hasara, CCM nayo yaiita TAKUKURU. ACT yaanika dosari tatu maadili ya uchaguzi. Waziri amshtaki DC kwa JPM madai utoro. Siri mwizi kukutwa amechapa usingizi kwa mwandishi wa ITV. Machinga shukia wazawa kasi Kagere. Morrison Shishimbi waitia hofu Yanga. Hili ni gazeti la Nipashe. Gazeti la Mtanzania, wagombea ubunge CCM kupitishwa kwenye chujio kali, lakini petrol diesel sasa shilingi 1500. Daladala ruksa kusimamisha wanafunzi watano. Simba Yanga kuwasha mitambo kwa KMC, waamuzi mambo shwari walipo stahiki zao. Hili ni gazeti la Mtanzania. Gazeti la Mwanaspoti, hao Simba du, Azam Yanga waachwa parefu. Yanga Sports Club yaleta mbadala wa Abdul, lakini Mkwasa Yanga Sports Club mambo yamenoga. Fundi ajibu arejeshwa kwa masharti. Basi tena ofa ya kumbeba Lion Messi bure imeisha. Hili ni gazeti la Mwanaspoti. Ndivyo anavyohitimisha kuangalia habari kubwa kwenye magazeti ya Tanzania kwa asubuhi ya leo, katika kurasa za mbele lakini pia katika kurasa za nyuma.